Ndugu wanahabari, nimeona leo hii tukutane kwa ajili ya kuhabarishana na kuhabarisha wananchi wa mkoa wa Manyara na kuwajulisha matukio ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu wa Manyara na jinsi yalivyoshughulikiwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limekuwa likifanya operation mbalimbali ambazo ni hapo awali nimekuwa nikiwaelezea, na napenda sasa kuwajulisha kwamba yapo matukio mawili ambayo Jeshi la Polisi limeweza kupata mafanikio. Nikianza na tukio lililotokea mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 huko mjini Orkesumet katika wilaya ya Simanjiro, kulikuwa na shauri la mtu mmoja anaitwa Ezekiel Oleso au Leiza. Huyu ana umri wa miaka 30, ni Masai na ni mchimbaji na ni mkazi wa Ngaramtoni Arusha. Huyu alipatikana na hatia ya kufungwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na bangi au misokoto 202. Hili shauri lilikuwa ni shauri namba 57 la mwaka 2021, na hili tukio lilitokea tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021, ndipo alipoweza kukamatwa katika geti la ukuta wa machimbo ya Tanzanite yaliyoko huko kwenye mji mdogo wa Mererani. Lakini sambamba na hilo, kuna mtuhumiwa mwingine anaitwa Juma Elineo. Huyu ana umri wa miaka 35, huyu ni Msandawe, ni mkulima na ni mkazi wa Naberera. Huyu pia aliweza kufikishwa mahakamani baada ya kukutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kumjeruhi mtu mmoja anaitwa Abbas Omari mwenye umri wa miaka 33, ni mkulima na ni mkazi wa Naberera. Tukio hili lilitokea tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021 huko Naberera, na shauri lililokuwa mahakamani lilikuwa ni shauri namba 93 la mwaka 2021. Kwa hiyo mashauri yote mawili yamemalizika mbele ya Mheshimiwa Hakimu anaitwa Charles Uwiso wa mahakama ya wilaya. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kulisaidia kwa ajili ya kupambana na kuwabaini wahalifu wote ambao wanafanya makosa haya, na hususan haya makosa ya kujihusisha na madawa ya kulevya, lakini pia makosa haya ya kujeruhi alafu baadaye watu wanakimbia, na hususan haya makosa ambayo yanatokana na ulevi wa kupindukia. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru Jeshi la Polisi, tunapenda kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Manyara na hususan watu wa maeneo hayo ambao waliweza kutoa taarifa sahihi kwa wakati na Jeshi la Polisi likachukua hatua za haraka.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.